Katika viwanja vidogo vya New Amaan Complex tupo na Captain King Alikiba ambaye katoka kufanya mazoezi yake ya mwisho kabla ya mchezo wa majira ya saa 2 usiku. Kaka, umekata moto, umekimbia sana.
Sana sana sana. Lakini si ndo uchezaji mpira lazima ukimbie.
Ndio.
Ukitaka kusimama watu wanakupita.
Unakionaje kikosi chako ambacho kinaenda kumenyana na Faisal Salum na Makame Boy?
Naona tuko vizuri na kwa usimamizi mkubwa wa Julio, ni kocha ambaye tunamwamini, lakini vile vile wachezaji wengi pia wametoka katika mechi za international. Nadhani fitness iko, yani ufiti wa hali ya juu. Mimi bwana binafsi nitakwenda nitawasindikiza, lakini sitowaangusha, nitacheza kama wenzangu.
Lakini kuna swali ambalo wengi wanajiuliza, Alikiba unaenda kusimama na Samatta, cha kwanza itakuwa ni striking force ya aina gani? Na swali la pili, kwenye backline ya Faisal Salum na Makame Boy kuna mtu mwenye roho mbaya sana anaitwa Ninja na Baka Ibrahim. Hebu tuambie utakuwa ni mchezo aina gani ile facing challenge ya Baka na Ninja dhidi ya Alikiba na Samatta, na wewe binafsi striking force yako ukisimama na Samatta?
Unajua huu ni mchezo wa hisani. Umeelewa, mchezo wa hisani, kwa hivyo watu huwa wanajitolea kucheza.
Wao wamesema hawana cha kujitolea. Kila mechi ni ushindani.
Anyway, lakini sasa to me nitakuwa kama ni challenge kwangu, lakini sidhani kama kwa Samatta itakuwa challenge. Mimi kwa sababu mazoezi sina, sina ile match fitness na ya kama walizokuwa nazo wenzangu. Lakini kwa sababu nina experience, najua jinsi gani nacheza nao.
Unajitetea sana.
Mapema hii.
Unajitetea sana.
Sijitetei, nimeulizwa swali nimejibu kama ilivyotakiwa. Kwa sababu kwanza kabisa mchezo wa mpira unatufundisha sisi kujiamini kwanza na kupambana. So hicho alichoniambia hicho nitakutana nacho na nilishakutana nacho. Nitakachotakiwa ni kutekeleza tu wajibu wangu.
Kama mzigo anamwachia Samatta hivi.
Hamna. Samatta of course fighter, na mimi mwenyewe pia ni fighter na skills zangu katika mpira. Yeah.
Sawa. Ni kwa namna gani leo pia, kwa sababu tunakuona wewe ni kichana na kuwa unacheza mpira hii ingawa hii mchezo wa hisani, lakini pia ni msanii. Tutegemea pia kuwaona wasanii wengine wakikusupport kwenye hili.
Mwanamuziki. Nimewakaribisha wenzangu, lakini unajua ratiba ya kila mtu ana ratiba yake. Mimi binafsi kazi yangu ya kwanza ni mwanamuziki, kazi yangu ya kwanza ni muziki, lakini hili ni jambo letu la kujitolea katika jamii. Lakini wao pia wanapokuwa wamebana na ratiba zao watakwenda kwanza kwenye kazi yao ya kwanza, japokuwa wanathamini tunachokifanya. So aliyepata nafasi ataonekana, lakini ambaye hajaonekana basi ujue ametingwa.
Pengine kwa hiki ambacho mmekianzisha na Samatta Foundation almost 7 season tangia muianze, sasa hivi tunaona ikiigwa na watu wengi sana. Tunashuhudia Mwamnyeto pamoja na Gift Mauya, Kibwana Shomari na Dickson Job nao wanafanya kitu kama hicho. Binafsi mnajisikiaje na pengine inaisaidia vipi jamii kwa hiki ambacho mmekuwa mkikifanya, especially kwa kuwalenga watu ambao hawajiwezi?
Tunajisikia vizuri kwa sababu mfano mzuri ndio unaoigwa. Unanielewa? Na sisi tumepata tu hiyo idea. Kuna kijana ambaye aliweza kuisuka vizuri anaitwa Daniel Crevest ambaye hatuko naye kwa sasa hivi, lakini yeye ndio alikuwa ndo alifanya creativity yote hii, ila tumekuwa tukiona wakifanya michezo ya hisani duniani, ila si kwa kama series tunayoifanya sisi hapa mwendelezo. Lakini sisi tumeona ni jambo bora la kuliweza kusogeza kwanza kutia chachu katika sanaa yetu ya burudani. Sababu mpira kuna burudani, kuna unapata entertainment vile vile vile. So yeah, tumefurahishwa na watu wanavyotufuata kama kwenye kampeni yetu wanifuate ninavyosema, kwa sababu hili jambo zuri. Watu wanahitaji, wenye uhitaji tunawasaidia.
Okay, sawa. Ali, inabidi wakati unaanza vipindi vyetu pale Crown FM tukualike kwa ajili utupe namna ambavyo ulivyokuwa na msimu ndani ya Coastal Union.
Dakika sifuri, dakika sifuri, dakika sifuri.
Dakika 0. Sababu nasikia ndio ulikuwa mchezaji ghali zaidi, ulikuwa ni mchezaji ambaye ukai kambini.
Nilikuwa na kambi yangu. Nilikuwa na apartment yangu wakati mimi nacheza mpira. Nilikuwa niko.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.